Wasanii wetu huku hapo kwenye hivyo kama unavyosema parking za magari.
Yes, kuna changamoto kwenye muziki wetu in general, kwa ujumla, bila kubagua msanii fulani na msanii fulani. Kuna changamoto kwenye muziki wetu, na changamoto ni kwamba hatuna identity ya kwamba ukienda pale dunia itasema wow, kuna kitu fulani tunakiona ama kuna kitu kipya tunakiona. Ukiuangalia ama ukiufuatilia muziki wetu wa Bongo na wasanii wetu almost wote, muziki hautofautiani. Wana mix Bongo Flava, wana mix Nigeria music, wana mix South Africa music kama piano, wana mix Congo music. Si umeelewa? Sasa ni ngumu kupata deals kama hizi kwa sababu sasa we kama unaimba mziki wa Congo, unaimba mziki wa Nigeria, unaimba mziki wa South Africa, kwa nini tusimwite Fally Ipupa?
Kwa nini tusimchukue Fally Ipupa?
Kwa nini tusimwite huyo vocalist, si ndo vocalist, si ndo nani yule hawa wasanii wa South Africa? Kwa nini tusiwaite hawa wa Nigeria wakina Burna Boy, wakina Wizkid, wakina Davido? Kwa sababu wewe unaimba mziki ambao wanaimba hawa. Alafu the bad thing is wasanii wetu wanavyoimba muziki wa Congo na kumix muziki wa Nigeria na South Africa ni kwamba hawa wote wanaotumia ladha zao wametuzidi. Yaani wewe mziki wetu wa Bongo unaumix na mziki wa Congo. Mziki wa Congo Fally Ipupa ametupiga gepu mbali. Una mix na mziki wa South Africa wakina Tyla wametuacha mbali. Una mix na mziki wa Nigeria wakina Wizkid, wakina Davido, wakina Burna Boy wametuacha mbali. Kwa hiyo huwezi kufika, na ndio maana mziki wetu wa Bongo ni ngumu. Ni ngumu hata ukifuatilia kwenye tuzo kubwa za duniani. Bado tuna struggle sana kupenyeza nyimbo zetu ama wasanii wetu kupenyeza katika hizo tuzo kubwa. Na hii ni kwa sababu tunaimba mziki ambao wenzetu wanauimba na wao tayari wamekwisha fanikiwa kwa kiasi kikubwa kwenye huo muziki. Lakini kama tungeamua kuchagua mziki wetu ni singeli, tukaukomalia hata miaka 10 kuufanya muziki wa singeli, I'm sure 100% muziki wetu ungetoboa, tungechukua Grammy, tungechukua BET Awards, tungeona hizo show za FIFA World Cup, tungeona show sijui za MTV, show sijui show zote tungeziona,
Kwa sababu watu wakitaka kuona hiyo testi tofauti.
kwa sababu watu wangetaka kuona hiyo test tofauti. Shida watu hawataki ku trust muziki wa singeli ni kwa sababu watu wanataka wapate hela za haraka haraka, ule uvumilivu hawana. Watu wanataka wapige tu ngoma yake ile ta ameipiga, amemaliza, amechukua hela zake, ameweka mfukoni. Ili upeleke muziki wa singeli duniani unahitaji muda. Wa Nigeria hawakuanza leo, wameanza wakina Two-Face, wakina D'banj, wametengeneza misingi. Leo hii muziki wa Nigeria wakaja wakina P Square. Leo hii muziki wa Nigeria matunda yanapatikana kwa kina Wizkid, wakina Rema, wakina Davido, wakina Burna Boy. Lakini msingi waliutengeneza wakina D'banj, wakina Two-Face na wengine huko. Sio, umeelewa? Sasa ni lazima wasanii wetu wakubali kuifanya singeli hata kwa asilimia kadhaa. Mimi nina wito kuanzia kwa Diamond, Harmonize, Alikiba, Mario, Mbosso. Hawa ndo wasanii wetu ambao sisi tunawatazama. Hawa ndo wasanii wetu ambao sisi pia tunajua ni wasanii ambao wanaweza kuweka bajeti katika kazi zao. Kwa hiyo tunawaomba wafanye mziki wa singeli hata kwa asilimia 10 tu. Itasaidia mziki wetu kwenda mbali. Yes.
Sawa bwana Mr. Pimbi, tukiachana na hayo, trendi pia story ya mjini ilikuwa ni mambo ya Katoro bwana. Katoro mpaka wakasema da, watu wa Dar es Salaam wametia aibu. Tumezoea kwamba watu wa vijijini wa mikoani wakisikia Dar es Salaam ndo wanapagawa. Leo hii watu wa Dar wanapagawa na watu na mambo ya Katoro.
Na mambo ya Katoro.
Ni hatari.
Katoro, Geita, kanda ya Ziwa huko fedha haijaanza leo. Watu tu wameona tu upepo huu wa hivi karibuni, lakini huko fedha imepatikana muda mrefu sana. Ni vile tu watu wa kule hawanaga yale maisha ya kuonyesha umwamba ama ufahari.
Nafuu.
Sasa hivi Imetokea kizazi cha kina Kamage, kizazi cha kina yule nani sijui GSM sijui na wengine ambao sasa wao wanataka kuweka heshima kanda ya Ziwa. Kwa maana sisi kanda ya Ziwa tunadharaulika, tuweke heshima ili tuheshimike. Ndio hawa sasa umeona wamechafukwa. Na mimi niseme imekuwa ni vizuri kwa sababu hata matajiri wa Dar walikuwa wamefika hatua wamebweteka. Walikuwa wamefika hatua wanajiona wao ndo madoni, kumbe kuna watu wana fedha kuliko wao. Kwa hiyo mimi nimependa hii battle ya watu wa Geita pamoja na Katoro. Nimependa na nawaambia waendeleze hiki ambacho wamekifanya. Lakini bado watu wa Geita na Katoro vyovyote watakavyofanya wanatuhitaji sisi watu wa Dar. Yaani
Watu wa Katoro wafanye wanachofanya.
watu wa Geita na Katoro, mfanye mnachofanya, chimbeni madini, pigeni hela, nyinyi ndio mna hela nyingi sana, lakini hela zenu zinawahitaji sisi, zinatuhitaji sisi watu wa Dar.
Watu wa Dar. Kwa nini umesema hivyo Mr. Turbo Man?
Very good. Tumeona hapa katikati purukushani.
Purukushani.
Po Brandi, Mwijaku, Doto Magari na wengine.
Ndio.
Purukushani zimekuwa ni nyingi. Nadhani
Ikafika muda watu wanasema bwana, mbona Doto Magari na Mwijaku kama wanamuonea wivu Paul.
wanamuonea wivu Po, lakini sio wivu. Mimi namuelewa Doto Magari alitarget nini, namuelewa Mwijaku alitarget nini. Na mimi pamoja na kwamba Mwijaku amenianika, lakini sina chuki kwa ile alilofanya, nimemsamehe. Ametuheshimisha watu wa Dar Mwijaku. Mwijaku amewaonyesha watu wa Geita na Katoro, pamoja na pesa zenu bado mnahitaji nguvu ya influencers wa Dar. Huyo Paul Brand mlokuwa naye bado ni mdogo, hatoshi, hawezi purukushani. Tumeona wote,
Mwijaku katua, nimeona jana mtu anasema da, Mwijaku katua tu Katoro mpaka saizi Mwijaku 6 Paul 0.
sio sita. Mwijaku ana 100. Paul ana wanasemaga ile negative 10, yani bado ana deni pia.
Mwijaku kaingia kazimteka mji
Yani bado jamani, ni negative ni positive?
ni negative. Yaani kwamba ana deni.
Ni negative. So Paul sio kwamba ana sifuri tu peke yake, ana negative 10, 20, 30, yani bado ana deni, anadaiwa na Mwijaku. Oya, Mwijaku ametuheshimisha watoto wa Dar, ametuheshimisha influencers wa Dar, amewaonyesha watu wa Geita na Katoro, nyinyi mnataka kuwa wakubwa na mnataka kuiheshimisha kanda ya Ziwa, lakini bila kutumia influencers wa Dar bado ni sawa kazi sawa na bure. Mwijaku, Mungu akutunze.
Mungu amtoze Mwijaku.
Mungu akutunze. Yaani with a clean heart. Mungu akutunze Mwijaku, Mungu akupe afya njema. Umetuheshimisha, na hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa. Mtu akifanya vizuri usiweke chuki, mpongeze.
Ilifika muda bwana Paul kajipa kabisa kwamba number 1 influencer East Africa.
Kwa bado Po bado sana.
Kumbe yuko mwenyewe Katoro. Alikuwa mpinzani.
Po bado sana. Kwanza kitu ambacho Mwijaku alinifurahisha, Po alichezea kwanza nje. Yaani Po Brand kelele zake zilikuwa nje.
Nje.
Mwijaku akapigia kelele ndani. Alafu kuna muda kama umechunguza, fuatilia klipu, wale matajiri wenyewe walikuwa wanamkimbia Po Brand.
Alafu kuna muda kama tajiri pia alikuwa kama yeye roho yake inafurahi, inavutiwa Mwijaku.
Yaani inavutiwa na Mwijaku, yani unaona kabisa usoni mwa matajiri wale wa Katoro na Geita wanafurahia sana kumuona Mwijaku kuliko Po Brand. Po Brand bado baba.
Mwijaku akikaa Katoro miezi mitatu poa.
Huyu Po mwenyewe bado ni sisi watu wa Dar ndo tunamkuza. Kama tukiamua kumkalia kimya, unafikiri Po anaenda wapi? Na wewe ukiangalia unafikiri bato ya Po na Mwijaku na Doto Magari mnufaika ni nani? Mnufaika ni Po. Kwa hiyo yeye pamoja na kwamba Po anawashambulia wakina Doto Magari, wakina Mwijaku, bado wakina Mwijaku ndo wanamkuza Po. Kama Mwijaku labda Doto Magari na wengine wakiamua kuvuta end break kwamba huyu bana tunamfungia vioo, Po anaenda wapi? Ili tukio la aliloenda kulifanya Mwijaku limethibitisha
Ukubwa wa mainfluencer
ukubwa wa influencers wa Dar. Limemuonyesha Po Brand, acha kupiga kelele, tulia, bado mdogo, hujakuwa.
We bado vitu vingi sana unapaswa kujifunza kutoka kwetu. Tukunoe, tukupike, uive. Sasa namwambia po, huyo ni Mwijaku kaja. Ajaja Doto Magari, ajaja Mr. Pimbi, ajaja sijui nani, Suma Mnazareti, hatujaja. Tukija hiyo Geita na Katoro yote tunaihamisha, tunaileta Dar. Hao matajiri wenyewe hata huko hawatataka kukaa, watakuja zao huko watupate kwa urahisi. Kwa hiyo ni somo kubwa sana ambalo wamelitoa, lakini pamoja na yote mimi nawapongeza sana matajiri wote wa Geita pamoja na Katoro. Wameonyesha kwamba fedha ipo kanda ya Ziwa, na kanda ya Ziwa haipaswi kudharaulika. Kwa hiyo heshima imepatikana. Hicho ndo kitu ambacho nawapongeza.
Wanasema unamfanyia binti fujo zile, alafu miezi 6 tu jamaa anaenda kumzingua. Huyu jamaa si utamchinja ukikuwa wewe Mr. Pimbi.
Hapana, maisha ni mafupi. Maisha ni mafupi. Mtu kama anastahili jambo lake mfanyie. Mfanyie. Pesa unaziacha hapa duniani, uendi nazo huko. Kwa hiyo mimi nimefurahi yule mzee alivyomfanyia binti yake yale mambo makubwa, na vile ndivyo ambavyo inavyostahili. Kwani pesa unaitafuta ili iweje? Unaitafuta ili uishi maisha mazuri na waliokuzunguka waishi maisha mazuri. Yes.
Mwijaku kakukosea, lakini kwenye hili
Mwijaku kanikosea, lakini kwenye hili nimenyanyua mikono. Baba Mwijaku, umetuheshimisha influencers wote wa Dar, lakini umetupa somo influencers wa Dar kwamba jamani, hivi ndivyo inavyopaswa kuwa. Mtu akileta dharau, Dar ndo kila kitu. Mtu akileta dharau tunamuonyesha. Mwijaku ameonyesha.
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 Kumbe aliwaua kwanza matajiri, lakini zilikuwa target kwamba hapa
Zile zilikuwa target kwamba ingiani kwenye 18. Yaani Mwijaku aliwatega. Alivyowatega matajiri wa Geita na Katoro wakaingia kwenye mtego.
wakaja
Wakajaa. Alafu Mwijaku akasema sasa nawaonyesheni kwamba nyinyi si mna hela. Sasa hizo hela zenu zinatuhitaji sisi. Akawachapa. Safi kabisa. Paul Brand akachezea vumbi nje. Mwijaku yuko ndani.
kwenye hisi hata
Tayari tukaua. Yaani pale tu tulipiga KO safi sana. Mwijaku kampiga KO Paul Brand. Kampiga KO maridadi sana.
Walikuwa oh bwana, vijana wa damu mmetushangaza sana, nyie wakushabikia vijana wa mkoani.
Yaani ile ni ile ya Mwijaku ni KO undercut. Ile hivi ya hivi ni undercut. Kapigwa KO ya undercut. Ile baba ubongo unazunguka hivi, ukilala chini kuinuka uwezi. Si unaonaga mabondia hawajiwezi, wanazunguka wanakuwa na kizunguzungu. Paul Brand alikuwa na kizunguzungu, kashikwa na kiwewe.
Mr. Pimbi, hapo hapo nimekumbuka kitu. Kuna mtu niliona alisema kwamba hii ya tajiri wa Katoro imekuja kutusanua kwamba sababu ya hawa matajiri ambao wanaibuka sasa hivi ndio iliyokuja kumpoteza Chief Goodlove, kwa sababu wakati Chief anafanya fujo zake nyingi mitandaoni alikuwa kama yuko peke yake peke yake, yaani wengi watu walikuwa low key, lakini sasa hivi kila tajiri naye anataka kutoka public aonekane mambo yake. Wanasema hii ndio sababu ya Chief kuonekana kama amepotea.
Hapana. Hapana. Hakuna tajiri atakayeweza kumpoteza chifu. Hayupo.
Mr. Pimbi, wanasema ushaokota,
Niamini mimi, hakuna tajiri. Hapana, mambo ya kuokota na kuzungumza uhalisia huwezi kufananisha. Mfano, nakutolea mfano. Angalia wale matajiri wote wa Geita na Katoro, waangalie wanafanana na chifu. Wanafanana na chifu?
yaani kwenye hela kufanana muonekano
Achana na mambo ya hela. Chifu bado kijana mdogo. Wale wazee wamezeeka miaka 40, 60, 50. Unanifanishaje na kijana mdogo ambaye amejipata bado akiwa bwana mdogo?
Wale kweli wazee hivyo tunakubali wale watu
Yaani wale matajiri wa Geita na Katoro hata hela yao hawaili kwa faida.
labda kidogo Kamage.
Labda Kamage bado, Kamage bado kijana mdogo. Yule ndo anaila hela kwa faida. Lakini chifu, wale matajiri kumpoteza chifu wana kazi ya ziada, kwa sababu kwanza chifu ni mtu ambaye kwanza ni mtu wa watu, anaishi na watu vizuri. Lakini chifu ni mfanyabiashara wa biashara tofauti tofauti. Unajua haya mambo ya migodi yana misimu. Leo unaweza ukamuona zipo, kesho akarudi kwenye msoto, akarudi chini mgodini kuzitafuta. Chifu hayuko hivyo. Chief Goodlove hela zake zinacheua kila wakati. Ana mang'ombe huku, amewekeza kwenye mziki, amewekeza saizi nasikia amewekeza mpaka Kongo kwenye migodi huko sijui ya nini. Umeelewa? Amewekeza hapo hapo Kenya anakoishi. Kwa hiyo ukimwangalia Chief Goodlove ni ngumu sana kumfananisha na hao matajiri. Hao matajiri ni watu ambao wanalipuka na kusinyaa.
Kwa hiyo ni ngumu sana kumfananisha na Chifu. Chifu bana, kwanza bado bwana.
Matajiri wa Katoro ni wazee, chifu
Wazee labda Kamage peke yake. Yaani mimi nimeona, nimewafuatilia matajiri wote wa Katoro na Geita. Nimewaangalia wazee. Alafu hawajui kuvaa. Umeelewa? Wazee hawajui kuvaa. Mtu ambaye nimemwona anajua kuvaa, Kamage.
Kamage.
Kamage anawapiga bao Geita. Geita na Katoro yote. Matajiri mwigeni Kamage. Anavaa kuliko nyinyi. Hamjui kuvaa. Hamjui kuvaa. Igeni kwa Kamage. Na Kamage unajua ile combination ya kukaa karibu na wasanii na influencers ni kitu ambayo inamsaidia sana. Lakini pia bado mdogo. Bado mdogo. Juzi tu amefanya birthday yake ya kutimiza umri mdogo. Mimi siwezi kutaja umri mdogo sana. Umeelewa? Kwa hiyo mimi niwaambie tu watu matajiri wa Geita na Katoro, hela lakini mvae vizuri. So hela alafu mnavaa nani suti zimeshonwa na nani na Mama Amina.
Amina. Kamage ni tajiri ambaye unamwona ni yeye ni mdogo katika wale matajiri wa kwenye migodi wale. Sawa, mweke Kamage na Chief sasa.
Kamage na Chifu hapo unanitafuta ubaya.
Nilijua tulika wote ni matajiri zako. Sasa usipepese.
Hapo unanitafuta ubaya.
Tuende kwa Chief na Kamage.
Hapo unanitafuta ubaya shehe, acha kunitafutisha ugomvi bwana.
Wewe ni mzee wa fact.
Mimi naokota vizuri pale kwa wale ndugu zangu.
Wote. Sasa kutokana na uokotaji unaoupata, nyoosha tu maelekezo kwamba bwana, kutokana na mimi ninavyookota.
Usinigombanishe bwana. Isco mimi na wewe tunaheshimiana.
Huyu.
Isco mimi na wewe usitafute ugomvi bana na matajiri zangu bana. Wote mimi naishi nao vizuri. Hawa usiwalinganisha hawa. Waache kama walivyo. Kwa sababu kwanza wote bado vijana. Kamage kijana, Chief Goodlive kijana. Mimi naona wanalingana. Naona wanalingana, hamna tofauti. Wako sawa tu.
Wako sawa.
Usinitafute ugomvi bana Isco, sio vizuri bana.